Siku zote unapokuwa bosi unajikuta unafahamu tabia zote za wafanyakazi wako, hivyo unaweza kumwelezea kila mmoja kutokana na tabia zake. Sasa Harmonize ametujuza kile ambacho yeye anakifahamu kuhusiana na Cheed. Yes, moja kati ya wasanii ambao wanaunda wasanii wanaopatikana kwenye lebo yake ya Konde Music Worldwide. Kupitia akaunti yake ya Instagram, Harmonize ameposti cover, of course ni cover ya wimbo mpya wa Cheed inayokwenda kwa jina la Ndoa ambao ameachia leo Januari 28 mwaka 2022, na kuandika ujumbe huu hapa mrefu sana akielezea kwa ufupi tu kwa namna ambavyo yeye amemfahamu Cheed since amekuwa naye pamoja kwenye lebo hiyo ya Konde Music Worldwide. Harmonize ameanza kwa kuandika, "My favorite song out now from my favorite artist in the gang." Melewa Official Cheed ni kati ya wasanii ninaojivunia kushirikiana nao katika safari hii ya muziki. Akamtagi Official Cheed, anajua kuimba sana. Official Cheed ana muonekano wa kistaa. Kubwa zaidi, Official Cheed ni mstaarabu sana. Binafsi sijawahi muona akiwa amekasirika hata kwa bahati mbaya. Hii inanifanya nimuone kuwa ni mtu mwenye uhakika na anachokifanya. Ni wazi anajua kabisa kuwa yeye ni superstar na huu ndio wakati wake tayari. Let's go brother, I'm proud of you. Akamtagi pale Official Cheed, linki kwenye bio yake. Hashtag ndoa. Hizo ndo sifa ambazo Harmonize amemwagia Cheed akiwa anautambulisha wimbo wake wa Ndoa ambao ameuachia leo Januari 28 mwaka 2022. So kama ulikuwa ufahamu Cheed na sifa gani, kwa upande wa Harmonize Cheed ndio mtu pendwa sana kwenye lebo hiyo kwa sababu sio mtu wa makasiriko, sio mtu wa kununanuna. Yes, hajawahi kukasirika kwa mujibu wa Harmonize since amekutana naye kwa kipindi hiki chote, hajawahi kumshuhudia Cheed akiwa amekasirika. Hivyo yeye anaona kabisa kwamba hii inamfanya kuamini kwamba Cheed ni mtu ambaye anajiamini kwa kile ambacho anakifanya, na ndio maana hata makasiriko yanakuwa hayapo kwake, au sio? Mimi naitwa Ricky, Instagram, Facebook na Twitter napatikana kama Rick Media TZ. Tucheki huko kwa ajili ya kupata info mbalimbali za burudani kutoka nje na ndani ya Tanzania, tukiwa tunapewa nguvu za kutosha na linki app mpya na ya kijanja kabisa kwa mkazi wa Dar es Salaam ambao unaweza kuidownload sasa kupitia Play Store pamoja na App Store, then unaweza kurequest gari, bajaji au pikipiki, then ukatisha zaidi.